Haya, karibu tena kwenye hii tutorial ambayo hii tutorial ni ku set up settings za hii gari zikae vizuri kwa ajili ya kuifanyia animation, kuimove. Kwa hiyo cha kwanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa, naweza nikasema. Ukiangalia huku ndani hii iko separate na kuna sijajua kama kuna kitu kingine iko separate, maana yake hiki ni kimove kinakuwa separate. Je, okay, ni tairi na vitu vya ndani ndani hivi. Kwa hiyo ili vikae sawa, afu nilisahau pia kupa material, kutoa material kwa ajili ya hivi vitu vya huku ndani kwenye episode iliyoondoka. Kwa hiyo just to be quick tu naweza nikaipa material hii hapa, itakuwa hii dashboard itakuwa ni nyeusi, nyeusi metallic, nyeusi fulani hivi kama plastic. Zitashare material na hii steering wheel, control J. Alafu okay, hiyo tayari. Hii ya ndani, layer ya ndani hii, tunaweza tukaipa, ngoja tuangalie gray itakuwa na matokeo gani. Gray naona iko poa. Nakuja kwenye seat cover za magari za hii gari, sasa labda nikupa blackish fulani hivi, rangi hii hapa, afu iwe blackish. Ukitaka iwe leather kidogo na punguza hii kidogo. Okay, so far ndio iko hivyo. Sasa ili ikae vizuri, ngoja nirudi hapa, nita select hii then nita select na hii dashboard, nita select na hii, then ya mwisho nita select gari, then control P na set parent to object. Nimeziparent kwenye gari, maana nikimove sasa hivi vinakuwa vimebaki vioo tu, na vioo pia unaweza kufanya hivyo hivyo. Si hivi hapa kwanza kuna modifier yote huko zaidi ni hii multi resolution ambayo so far na yenyewe tunaweza tukaikataa tu, alafu tukafanya kuiadd kwenye tuka shift control J, tuka join na gari ili isitusumbue sana. Labda in case unataka kushusha kioo kimoja, maana hicho kioo unatakiwa kiwe kina layer yake separate. Labda nitakuja hapa kwenye hii, nita select hiki kioo, labda nataka hiki kioo nitakifanyia animation, labda P, unakifanya kiwe separate. Unarudi kwenye object mode. Object mode unaweza ukakiselect peke yake, maana hapo unaweza kukifanyia animation kwa kukishusha na kukipandisha na aha, labda G namna hii. Hiyo ni in case tu, lakini haikuwa malengo yangu kufanya hivyo, nimekuonyesha tu ili uweze kujua nini kinatokea. Kwa hiyo nita select hiki kioo, nitaunganisha na hii iviwe kitu kimoja na gari. Tayari. Kitu kingine ambacho hakijawa aligned na gari ni hizi. Hizi pia naweza nikazijoin na gari, control J. Tayari. Yanabakia matairi. Matairi yana move kule kwa sababu yana mirror modifier. Okay, tutafika tu kwenye matairi. Sasa kwenye upande wa hili gari nakuja kwenye naweza nikaja kwenye edit mode hapa. Cha kwanza nita search snap cursor to selected ili cursor itokee katikati ya gari. Snap cursor to selected imetokea hapo katikati. Then nataka ni add empty hapa katikati. Shift A na add empty.
Cube. Hii hapa ndio itakuwa itakayokuwa huwa naiita mimi ni car controller, ambayo itakuwa ina control gari hii empty hii. Kwa hiyo nita scale labda mpaka hapa, then nita scale mpaka hapa, then namba 3 G hapa, then nita scale mpaka hapa na scale y axis mpaka hapa. Watatu G mpaka hapa na scale. Hii nitaiita car control, lakini nita duplicate shift D kuduplicate na hii empty, nitengeneze empty nyingine ambayo itakuwa kubwa zaidi kidogo. Tatu nitai scale pia ije down mpaka usawa wa matairi. Sasa hii kubwa zaidi ngoja niipe jina. Hii itakuwa ndio labda car controller. Alafu hii naweza nikaita body, labda body controller. Kwa hiyo utaangalia baadaye kazi zake, utajua utaipaje majina. Sasa inabidi tuiparent. Cha kwanza kabla tunaweza tukachukua hii gari tunaiparent kwenye hii hapa, hii ndogo, control P object. Maana sasa hivi tukimove hii tunakuwa tumemove na gari. Lakini pia hii pia tunaiparent, hii empty tunaiparent kwenye hii empty kubwa tena, inakuwa ni control P object. Kwa hiyo hii hapa tukimove pia tutaweza kumove gari, lakini hii hapa itamove gari peke yake, lakini hii hapa tutaiassign pia iweze kumove na matairi. Kwa hiyo kwenye matairi pia kuna kitu cha kufanya ili mambo yaende vizuri. Tunashika labda tairi moja la mbele tuna apply hii mirror modifier, na la nyuma tuna apply mirror modifier. Ili pia mambo yaende vizuri inabidi kila tairi lijitegemee. Kwa mfano sasa hivi unaona la kushoto na la kulia ni nani moja, kwa hiyo inabidi yawe separate. Kwa hiyo tuta select hii ili niweze kuona vizuri. Nikija kwenye Z nani hapa, then B, nikiwa kwenye object edit mode naweza nika select tairi zote la gari, then nikibonyeza P selection, maana hilo nimeshalitenga na mwenzake. Kwa hiyo hili huku na hili ni matairi mawili tofauti, na kuja na kwenye hili pia inabidi niyatenganishe. Edit, naingia kwenye edit mode, then B na hold P selection. Mpaka hapo hivi tayari nimeshaweza kuyatofautisha matairi. Kitu kingine kinachofuata, kila tairi linatakiwa liwe na origin yake iwe katikati ya tairi, kwa sababu hapo ndio rotation itakapokuwepo ya tairi. Kwa hiyo kwa mimi napendelea zaidi origin ikae sehemu hii hapa. Ikikaa hapa naona kama itakuwa vizuri. Kwa hiyo nitakuja na select hii round hapo, then na search snap cursor to selected, imetokea hapo cursor. Kwa hiyo na change origin set, nakuja object set origin, origin to 3D cursor. Kwa hiyo itakuwa ipo hapo katikati. Maana hapa nikibonyeza R X naweza kurotate ili tile katika center kabisa. Na kuja pia kwenye hii tunarudia process ile ile kuisetia origin, kwa sababu sasa hivi origin yake ipo huku kwenye taili jingine. Kwa hiyo nataka origin yake irudi kwenye taili husika. Kwa hiyo nitakuja hapa nita select hii, then snap cursor to selected, then na change origin, set origin to 3D cursor. Inakuwa tayari na yenyewe imepata nani yake. Na kuja kwenye hii pia, hii cursor yake, japokuwa hii cursor iko tayari katika center, lakini sina uhakika sana. Kwa hiyo inabidi tu niiseti upya. Nitakuja hapa nita select hapa cursor to selected, Inga nakuja kuchange, unaona origin iko nyuma kidogo mbele ya cursor. Kwa hiyo nita set hapa, set origin to 3D cursor. Nitakuja na hapa pia katika tairi jingine ila mwisho hii nita select hapa, snap cursor to selected, then I change origin, set origin to 3D cursor. Ya hapo inakuwa tumesha set kila moja na origin yake. Then naanza tairi hii ya kwanza hapa kwanza. Kabla ya yote natakiwa na zenyewe kama hii nitengeza hizi shape, natakiwa nitengeze shape zingine kwa ajili ya matairi. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii tairi hapa, nita search na snap cursor, snap cursor to selected, imetokea nani hapo. Kwa hiyo tu, kwa sababu imeshatokea katikati, nikibadi shift A naenda ku add empty. No, nashika hii tairi shift A na add empty, nakuja ku add hii plane axis, ndio hii hapa. Sasa hii itabidi ni scale down mpaka usawa fulani hivi wa, ngoja nikibonyeza tatu iwe ndogo fulani, isiwe kubwa sana. Kwa hiyo nita scale labda mpaka usawa huu hapa, naona unatosha. Then after nita parent, itachukua hii tairi nitai parent kwenye hii shift na select hii, then control P object. Maana sasa hivi niki move hii nitakuwa nime move na tairi. Nakuja process ile ile nairudia pia same huku. Kwa hiyo nitakuja kwa sababu nimesha hold, nataka ije kwenye hii cursor ije kwenye hiki kinanili, niki add hiyo nani ikitokea hapo hapo katikati. Kwa hiyo nita search snap cursor to selected, imetokea. Ni add shift A empty plane axis inatokea hapo, ambapo plane axis na yenyewe hii inatakiwa tuiscale irudi iwe na ukubwa ule ule tu kama ile nyingine. Kwa hiyo ukibonyeza tatu hapa pia unaweza kaiscale ili ifanane na huyu mwenzake pia. Ukiona uone una hide baadhi ya vitu ili uweze kuona vizuri. Kwa hiyo mpaka hapa naona iko vizuri. Ndio hii hapa. Kwa hiyo tuna parent pia hii tile kwenye hii plane axis. Kwa hiyo control P object. Kwa hiyo hii hapa mpaka sasa hivi na yenyewe ukimove unaweza ku move tairi. Na kuja tena kwenye tairi hii, process ni ile ile inajirudia tena. Tuna search snap cursor to selected, shift A empty, hii hapa. Tuna scale na yenyewe pia iwe na ije kwenye udogo huo ambao tulikuwa tumeuset kwa katika nani ya kwanza, labda mpaka hapo tayari. Then tuna select tile na select hii plane axis, control P object. Make sure ukimove hii unaweza kumove na tairi. Haya, tairi ya mwisho ambayo ndio hii, na yenyewe tuna search snap cursor to selected, shift A, tuna add plane axis, bonyeza namba 3 ili kusudi uone ukubwa wake, una scale down mpaka usawa huu. Yes, mpaka usawa huu hapa. Then tuna select tile, tuna parent kwenye hii plane axis, control P object. Sasa process inayofuata ni kushika hizi zote tunaziparent kwenye car control. Unakuja una select na hii, una select na hii, tumesha select zote, then tuna parent kwenye hii kubwa kuliko zote, sio hii ya ndani, hii ya nje. Tuna select hii, then control P object. Kwa hiyo sasa hivi tukimove hii ya juu ya nje tunakuwa tumemove kila kitu, na lakini tukimove hii ya ndani tutakuwa tumemove gari peke yake pasipo matairi, na ndivyo inavyopaswa kuwa. Ili kusudi hii gari unapotaka kuja kuifanyia animation, ukifanya R hivi unaweza kuiumbisha yumbisha yeah. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kuseti haya matairi yaweze kuzunguka kwa kufuata gari linakoelekea. Process ya kwanza, una select hii hapa, unakuja hapa kwenye hii material nani object data properties, hapa una rotate hii R X. Ukirotate hivi ukiangalia huku hivi utagundua kwamba kwenye rotation Hii hapa ndio inayo move hii x rotation hii ndio inayo move. Kwa hiyo hiyo ndio ya ku na yes, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio ya kuifanyia tunaodili nayo. Kwa hiyo ukija hapa utakuja una left click, unakuja ku add driver. Kwenye add driver hapa unakuja kwenye scripted expression, unaenda ku set iwe average value, alafu huku kwingine unaacha, unakuja hapa kwenye object, unakuja kuna ile car controller ndio unaichukua. Sasa hii ukiangalia axis, hii gari uelekeo wake ni y axis. Kama imepotea, ukija kuclick hapa unakuja kwenye open drivers editor. Ilikuwa hapa hivi car controller tumeweka, ukija hapa hivi kwenye, kwa hiyo hii ina move kwenye y location. Ukiangalia huku hivi axis, hii gari imeangalia upande wa y location. Kwa hiyo hapa hivi pia tuta set kwenda kwenye y location. Hapa hivi kwenye world space unaweka local space. Ukishamaliza hapo unakuja hapa ipo kwenye drivers, unakuja kwenye modifiers. Kwenye modifiers unakuja kuna select hapa hivi kwenye hii rotation, then una add modifier, una generate, then unakuja kwenye hii hapa x, hii hapa hii. Hapa hivi inabidi tuiweke, ngoja, unaweza ukajaribu kuweka positive namba yote positive au negative, uangalie tairi lako litamove vipi. Kwa mfano ukiweka labda 5, positive 5, alafu unakuja kushika huku, unashika hii ya nje, then GY, utaona gari linaenda, tairi lina move kwenda nyuma kwa sababu tumeweka positive 5. Kwa hiyo utagundua inatakiwa tuweke negative 5 ili li align vizuri. Kwa hiyo unakuja una select hapo, unarudi kwenye hiyo drivers editor hapa una set negative 5. Na aha, kwa hiyo sio lazima negative 5, unaweza ukashangaa kwako inakuta negative 10 au negative 2 ndio inafanya vizuri. Kwa hiyo utagundua hapa hivi tairi imeanza kumove. Tukimove gari, tairi na lenyewe ina move kufuata gari, tairi ya mbele. Kwa hiyo hiyo tumegundua kwamba negative 5 inafanya vizuri zaidi kwa zote. Kwa hiyo kipimo hicho ndio tutakitumia kwa matairi yote, negative 5. Okay, sasa narudia process hiyo hiyo kwa tairi hii hapa pia. Nita select hii, ukirotate vile vile utagundua ni X hii hapa. Kwa hiyo utakuja ku right click, una add drivers expression, una add average value. Hii hapa tuseme una car controller. Hapa hivi ni Y location, Y location, world inakuwa ni local space. Hapo ukija hapa hivi show drivers editor, kwa sababu hapa hivi edit zimekuwa chache, ndio inatuletea hii hapa. Aha, hapa mbona sielewi kinachotokea. Okay, unakuja click hapa, ndio inakuja hapa, itakuletea hapa, ndio hizi ambavyo tumejaza vyote local space na nini. Unakuja kwenye modifier, una add modifier generator. Kwenye generator hapo unakuja hapa hivi tuliweka negative 5, negative 5. Tayari utagundua sasa na huku pia ukimove hii car controller yako, tairi la mbele na yenyewe lina move. Okay. Tunaenda tena kwenye tairi ya nyuma, process ni ile ile. Utaselect hii, utagundua ilikuwa ni y location, nani ilikuwa ni x location, una add driver hapa hivi, una add average values. Unakuja hapa una set to car controller. Hapa hivi ni y location, world ni local space, then unakuja show drivers editor. Kwenye show drivers editor una select hapa, unakuja una select hapa, ndo tumeshavijaza hivyo tulivyokuwa tunavijaza. Unakuja kwenye modifier, una add modifier generator. Kwenye generator hapa unaweka negative 5 tena. Haya, hata ukicancel sasa hivi tuna test tena, ukiselect hii ya nje G, utagundua hata ile ya nyuma pia na yenyewe ina move na gari. Okay, tunamalizia sasa na hii ya mwisho upande huu. Ukiselect hii Unakuja kwenye YX location, tuna add driver, script average value hapa. Hii hapa ni car controller, ni Y location, sio Z location. Hii hapa Y location, hapa hivi ni local space. Alafu unakuja show drivers editor na select hii hapa, unakuja modifier, tuna add modifier generator. Hapo unakuja kuweka -5. Inakuwa tayari. Kwa hiyo hapa moja kwa moja hii hapa, hii tukimove hii, utagundua na matairi na yenyewe yana move. Ukija kwenye upande wa hapa hivi kwenye hii ndio unaweza ukaona vizuri zaidi. Kwa hiyo G Y utaona matairi yana move. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Huu ndio mfumo ambao nautumia kurig magari. Sasa kuna kitu kimoja cha nyingine cha ziada cha kuadd in case unataka kukata kona, unakataje kona kwa kutumia haya magari pia. Kwa hiyo nita add hapa, iko katika center, kwa hiyo nita add snap cursor to selected, snap cursor to selected, cursor to selected, then shift A. Nita add empty, lakini nita add circle, empty circle ndio hii hapo, nita scale down, then G Z axis, hii nita 90 degrees, nitaisogeza mbele kidogo mpaka usawa huu hapa. Hii na yenyewe sasa ndio itatusaidia ku control matairi, itakuwa ni controller ya matairi ya mbele. Sasa inabidi hii pia tuiparent kwa huyu hapa. Kwa hiyo select hii shift, nita select hii control P object. Kwa hiyo nikimove huyu, nikimove hii na hiyo nayo ina move, lakini sasa nakuja kwenye hii hapa ndio inaweza kaita steering wheel au usukani. Vyovyote vile ambavyo wewe utataka kuita. Nikija kwenye hii, nitataka nisetie iweze kufuatisha hii huku juu. Kwa hiyo nitakuja kwenye constraints hapa, nita add, nitaenda kwenye copy rotation. Inakuletea hizi settings. Sasa kwa sababu hii hapa itakuwa inazunguka kwenye Z location, kwa hiyo nitafunga X, nitafunga na Y, nitaacha Z peke yake. Alafu ita follow location ya kitu gani hapa hivi ndio nita add nini? Usukani uko wapi? Huyu hapa nita add. Kwenye hapa hivi kwenye targets world space nitaweka local space na hapa nitaweka local space, inakuwa tayari. Kwa hiyo mpaka hapa hivi nikija kwenye hii nikibonyeza R kurotate, utaona gari litakuwa linakata kona huku chini. Kwa hiyo sasa inabidi hii pia ni add kwa matairi yote mawili. Nimeadd kwenye tairi moja, inabidi ni add na kwenye tairi la chini pia. Tunakuja kwenye hii, nitakuja kwenye add constraints, copy rotation. Nitafunga hii, nitafunga hii, nitaacha hiyo Z axis hapa hivi. Target itakuwa ni usukani. Aha, alafu kwenye target hapa itakuwa ni local space na hapa naweka local space. Sasa hii mpaka sasa hivi sasa hata tukimove hii pia pande zote itakuwa ina uwezo wa kukata kona. So ndio hivyo, tumeshaweza kuset hizi ndio rigs za magari ambazo mimi nazitumia. Ukiona sehemu yoyote nime animate gari ujue ni nimetumia mfumo huu hapa. Okay, so far so good. Hii tutorial, hii series ndio inaishia hapa. Labda tu kwa kuongeza pia, hii na yenyewe ni additional, very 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 additional. Nita select hii hapa, niipe material hii. Hii hapa ni unaweza ukaamua kuphotoshop we mwenyewe baadhi ya vitu ambavyo utavitumia kwa ajili ya plate number, ukaamua kutengeneza plate number zako, plate number hii, lakini hii najua ni TZ ngapi ngapi. Kwa hiyo hapa hivi nataka tu ni add plate number alafu we call it a day. Hapa na add material ambayo ni kwa ajili ya plate number, nita assign tayari. Nitakuja kwenye UV editing mpaka hapa. Kwa hiyo ya nita namba moja, moja nizungushe mpaka nyuma. Nita unwrap project from view hii hapa. Sasa mimi tayari na plate number ambazo nimeshaziandaa, kwa hiyo nita change tu hapa. Inakuja kwenye image texture open, nita add, kuna plate number zangu zipo huku za kutosha. Okay, naweza nika add hizi hapa plate number nilizo nazo TZ ngapi, TZ ngapi, lakini kwa upendeleo naweka Coin Studios. Nikiset hapa Coin Studios plate number, naweka special number hii hapo. Pia usisahau follow kwenye mtandao wa Instagram, jina ndio hilo hilo Coin Studios. Kwenye YouTube ni utaweza ukasearch kwa ajili ya madarasa ya kujifunza, uta search kwa jina hilo hilo la kwanza. Mbona sioni huku, inakuja hapa material preview. Okay, material preview nimesha add Coin Studios, lakini nashangaa mbona sioni. Aho, ya tuwashe taa, mbona sioni? Nimekosea, nimekuja ku add sehemu ambayo sio. Okay, ngoja nifute kwanza hii. Come on. Ngoja ni add material nyingine hapa, hii kwa ajili ya plate number na hii assign kabisa hapa. Nilikuja kuchange metallic badala ya kuchange base color. Image texture, ngoja tuitafute hiyo metallic ilipo hiyo, plate number. Come on, plate number. Mbona sioni tena coin hii hapo. Kwa hiyo nime assign, nikija hapa hivyo, yes. Kwa hiyo Coin Studios TZ ndio Instagram account. Koin 3D Tutorials, kama unahitaji baadhi ya madarasa ya animation utayapata kwa nani hii hapo. Nikirudi kwenye layout huku ndio hivyo. Kwa hiyo nikija hapa ndio naona kwa namna hii. Okay, so karibuni tena mpaka kwa anayetaka tutorial za kutengeneza mtu full zinapatikana pia. Tuwasiliane tu kwa namba 0752 30 48 28, 0752 30 48 28 kwa tutorial za kutengeneza mtu from beginning mpaka kufanya pia animation. So asante, mpaka wakati mwingine tena. Karibuni. Kwa process na hadi sasa hivi hapa ni kamera tu nataka nifanye kuangalia kwenye view ya kamera inakuwa inaonekana vipi.
Kujaribu kurender. Ya, nikiondoa hii, okay, ndio hivyo. Kwa hiyo haya, karibuni, darasa ndio limeishia hapa. Karibu.